Block 89.
Zangu alikuwa ananiambia vipi tuimix, mimi namwambia hapana. Kwa nini? Ndo nikawa namwambia hayo maneno. Na producer wangu kifua ana. Kuna siku walikutana akamwambia bwana
Ah, ujinga ana kaweka mezani.
mdogo wako hivi na hivi na hivi anasema ile chorus hujafanya, yani yeye hajapenda. Kwa hiyo Kibe ilimuuma na nakumbuka tulikutana kuko beach akaniface akaniambia unanikosea hivi na hivi, lakini wewe ni mdogo wangu, turudi tena studio. Hiyo 2013.
Ah.
Kwa 2014 mwanzoni ndo tukatoa Uaminifu.
Aha. Sawa, mimi kuna kitu kimoja afu mwamba nitakuacha hapo ishi naye bana.
Ndio.
Unakumbuka kipindi kile ilikuwa kuna mtiti sana, ilikuwa ni Sharobaro pamoja na Wasafi, eh? Yaani kipindi kile bado wewe utakuwa unanielewa mzee wangu.
Yeah.
Kulikuwa kuna beef kati ya ilikuwa ni Wasafi na Sharobaro.
Yani Wasafi Classic Baby.
Yani
Wasafi Classic Baby na nini?
Na
kipindi Sharobaro iko inaendelea kufanya vizuri, Diamond alipokuwa labda afanyi kazi tena nje ya Sharobaro, aliintroduce
Eh. Yeah. Ah.
Wasafi.
brand yake ambayo ilikuwa ni Wasafi.
Wasafi Classic Baby hiyo.
Kwa hiyo sasa kukawa kuna mvutano, Bob Junior akawa anasema kwamba Wasafi ni meaning ya Sharobaro, yani ni umaridadi tu, ni ule ule.
Ni ya kwake.
Kwa hiyo kukawa na maneno hayo.
Aha, vita ikaanzia hapo.
Yeah.
Sasa mimi nataka nijue sasa hivi wewe ukiona kana Bob Junior mnapiga story, huwa anaongea nini kuhusiana na Diamond?
Bob Junior unajua ni mtu tofauti sana. Kwa sababu hata Diamond kipindi ambacho anakuja kufanya kazi Sharobaro, sio watu wengi walikubali asaidiwe. Wengi walikuwa wanapinga kwa sababu wengi walikuwa na project zao Magomeni, na Bob Junior ndo alikuwa wanamtazama awasaidie.
Magomeni pale.
Kwa hiyo Bob Junior kusikiliza maneno ya watu akaamua kumsaidia.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo nahisi ile kitu anayo hata kwangu mimi, unajua. Yaani Bob Junior akikupenda anakusaidia, yuko hivyo. Kwa hiyo ni mtu peace, yani anamuongelea vizuri, ya hivyo. Yeah.
Okay, all dope yani.
Yeah.
Mwamba Kawati.
Mwamba Kachilo on this one.
Mhm.
Block 89.